Sasa hivi mkitaka kuondoka na mume, unakaa kwanza aende, atangulie. Naambia nakuja, nakuja. Naambia nimefika Kisongo, sasa nenda, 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 nenda. Hapo katikati hujui kuna nini. Wewe unalaumu tu, kuna watu, kuna nani, kuna hamna. Kuna nguvu, nguvu inayomtesa. Kuna nguvu inayomtesa, iko nguvu inayomtesa, iko nguvu imeingia kati yenu. Na hiyo nguvu, shetani ni mjanja. Yaani shetani, Satan is a liar, ni muongo. Ulimchumbia, ulikuwa mnapendana. Mume sasa ameanza kuona, mama naye ameanza kuona. Hataki ukimshika mkono la. Wewe unafikiri hiyo iliyoko hapo ndio picha? Ni matawi tu hayo. Picha iko kwa shetani. Ukiona kila kitu unazira, unazira, kuna nguvu inakufanya ufanye nini? Angapo ananielewa? Twende mjini, sitaki. Twende ukanunue viatu, sitaki. Unamwambia baba, twende nikakusurprise nikununulie nyama. Ya nini? Ya nini nyama yako? Ya nini? Sinunulie nyama na wanawake. Lakini anakula nyama za wanawake wengine. Sio kama mnanielewa. Ukiona watoto wamekuwa kama machita, wamebadilika, kuna nguvu inabomoa. Shikamoo inaisha. Vipi babu? Ukiona shikamoo imepotea, kuna nguvu imeshikilia shikamoo yako na imemfundisha kwamba ukimwambia dadi vipi, usiposhughulika na mzizi, mti utaota tu. Na haishughulikiwi na kamati ya kijiji, inashughulikiwa na mtu mwenyewe. Na unaamua kwamba sasa nguvu ukiona inaleta mtafaruku, kuna kitu mtafaruku, unaanza kulaumu watu, oh, huyu ndiye anaongea, huyu, huyu, huyu. No, hayo ni matawi tu, ni matokeo ya kitu ambacho jamaa umuoni. Ukija kumuona ukapambana naye, unaanza kuona watoto wanasema shikamoo baba, shikamoo mama, hii ndio ha? Shetani anamfanya mtoto wako akuone yeye ni mdogo kwako, yeye ni mkubwa kwako, kwa sababu mmelingana, mmelingana nyama, mmelingana nini. Na shetani anaona hapo ndio amepatia. Watu wengi wanaoa wake wawili wawili, wanaoa huyu anamwacha huyu anaoa, lakini sio yeye. Wanawake wote ni wazuri, wababa wote ni wazuri. Ukiona mtu anavaa kimini, anavaa kimini, anatembea kimini. Wanawake wanajua kimini. Kimini ni matokeo ya kazi iliyofanyika. Ukiona mtu anatukana ni matokeo ya kitu ambacho kime. Sasa wewe unaelekea, kwani umenitukana? Kwani umenitukana? Unachelewa upigwe. Unatakiwa kwenda moja kwa moja straight kwenye ile ofisi ya White House. Hey, hamjanielewa kanisa, kanisa hamjanielewa. Ukiona watoto wako wanaolewa wanarudi nyuma, wanarudi nyumbani. Una vijana wanaoa, watoto wanatoweka, sijui umebaki na vijana tu. Ni matokeo ya nguvu ambayo imo ndani inaendesha. Utaanza kumlaumu, analewa pombe, watu wanavumiliana. Hata kama mume wako ni mlevi, unavumilia ukitafuta wataalamu kama sisi. Mwambie mwenzako kuondoka sio dawa. Roho bado unayo.
Chanzo cha mti kuota ni mizizi. Chanzo chake nini? Nimeandika tu, nimechora mti hapa. Chanzo. Hii matawi ukiprune inaota. Ukiprune inaota. Yaani maana yake tukiomba fire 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 fire, mnatetemeka, imeisha. Oh, amen. Leo mambo ni mazuri. Unaenda nyumbani 0 minus. Au unakaa siku tatu unauza duka, unauza duka, unauza duka, imechipua tena. Amefunga duka sasa moja kwa moja. Hujawahi kwenda mtaani watu wakaanza kukushtukia wanasema, hey, lakini umependeza, sijui umeenda wapi, umeng'aa. Ina maana kwamba yule aliyekuwa anakupiga anakufunika ametandikwa. Lakini asitandikwe uso, atandikwe mzizi. Wangapi wananielewa? Wanasema niendelee. Kama unasema niendelee, simama. Kama unasema niendelee, simama. Kama unasema niendelee, simama. Kama unaweza kufanya hivi, fanya hivi. Sema leo nataka kukimbia kabisa. Mbona nyuma umesimama? Sema leo nataka kukimbia. Leo nataka mchaka mchaka. Sema leo nataka mchaka mchaka. Sema amen. Keti keti. Vita ulio nayo huwezi kushinda kama ile nguvu imo ndani yako na ndani ya nyumba yako na ndani ya mikono yako. Huwezi kushinda. Utashinda kidogo, anarudi kuongeza nguvu. Anakunyang'anya ushindi kila itwapo. Wangapi wamenielewa? Ujane hauwezi kufutika kwa sababu shetani anajua ukiondoka unaenda kupata stress. Kupata stress unakufa. Hakuna ahueni tofauti na mahali Mungu amekuitia. Mheshimu mume wa ujana wako. Kwa nini nakwambia hivi? Mheshimu kwa nini? Na wewe mheshimu mume wa ujana wako. Yaani haikoko tofauti. Ina maana kwenda kutafuta ahueni, umekwenda kutafuta kifo. Nataka tukubaliane hapa. Kazi ya shetani ni kufanyaje? Kutengeneza, kuharibu. Akishaharibu, yani akiharibu ndoa, yani akiharibu mahusiano, akiharibu biashara, sasa unachosubiri ni nini? Na atakuulia ukiwa na raha, yani atakuwa kistarehe. Au nikwambie kabisa kama meno, yani anakuwa kistarehe. Na mama naye hatakuwa na maisha, kwa sababu kuna mahali atafika anasema mume wangu yuko wapi? Maana umewaona wengi wakisema ni ahueni, lakini kumbe ni madhara. Baadaye ile boma inabaki empty. Kazi ya shetani amemaliza, na akimaliza anaenda kwa watoto. Yaani hawezi acha. Kwa nini? Watu hawapigani kurudi. Ukitolewa pigana na uwe na maombi ya vita. Daniel aliomba msaada kwa Mungu. Mungu akampa msaada, lakini msaada haujafika. Anatakiwa kufanya nini siku 21 tena zaidi? Mbona hamsemi? Fungua huo mdomo wako ndio utatoka hiyo hewa mbaya. Maombi ya vita. Na ndio maana alipofanya vita, majeshi ya mbinguni yalishuka akiwepo yule malaika mkuu. Angekuwa kama wewe, angekata kona. Ukitaka watu wapone, kata ile nguvu inayozuia watu kupona. Maombi ya vita. Vita vya kiroho havipiganwi kiwanadamu.
Unapigana kiroho. Imani ni hakika. Vita vya rohoni ukivimaliza vizuri, kesho yako inaingia mashaka, kwa sababu rohoni hakuna ulichokifanya. Na shetani ni mjanja, anakushughulisha mambo yake yote ili usipate nafasi ya kumpindua.
Amen.
Kupiga simu kueleza watu, oh, mimi na shida na shida na shida, mimi nadaiwa, nafanya nini? Hudaiwi. Tatizo ni la kwako wewe
Mwenyewe.
Waliokuwa wamepewa madeni na Yesu, si kwamba walikutwa kwamba hawana madeni. Yule mtu alipopata mtaji alirizika, akasema huu mtaji nitafanyia kazi, nipate ya kwangu, nilipe madeni, niwe salama, niwe salama.
Salama.
Lakini kuna mtu mmoja ambaye yeye alikuwa hana deni lolote, akasema mimi siwezi kufanya kazi, nitapoteza. Mtu yeyote ambaye hawezi kurudisha hawezi kupewa.
Amen.
Ndio maana imeandikwa mwenye nayo Tundu Lissu itakula kwako. Unaweza ukafanya jambo ambalo hata wewe utashika mdomo. Mtu wa rohoni hawezi fanya. Kama kweli wewe ni mtu wa rohoni, unajua hiki kilichofanyika ni shetani, nitapambana na huyu shetani. Mnaacha kupambana na mizizi, mnapambana na matawi, mna prune tu. Naenda kwenye makanisa mna prune, kwenye mikutano ya injili mna prune, na prune tu, hamna mtu anayeshughulika na nini? Na mzizi. Chanzo cha matatizo yako sio wewe. Chanzo cha mafanikio yako ni Yesu. Chanzo cha uponyaji wako ni Yesu. Chanzo cha vurugu ni shetani. Elia alipokiuka kanuni ya kwenda kupigana mlimani kwenye maombi, mke wa nani? Wa Ahabu, kamwambia majira kama haya kesho. Ujasiri aliyopata Yezebel kuzungumza na Elia live ni kwa sababu alijua kanuni imefeli. Yeah! Hebu mwambie mwenzako kanuni yako imefeli au vipi? Ukiona unaletewa za kuleta, Yezebel amekuchungulia. Hujui tena kutubu, hujui tena huruma za Yesu, hujui tena kwamba mapito ni ya kupangua, hujui tena shetani hajawahi kupigana na Yesu akashinda. Mistari ya Biblia imekutoka yote, mahubiri ya madhabahu hii yamekutoka yote, umebaki mwenyewe. Ndio sasa unavamia, tunataka kuuza eneo lako. Umechukua deni, mkopo, tunataka kuuza eneo lako, sawa, lakini heshima ya madhabahu ingeweza kukuletea heshima tofauti na watu wengine. Ukiona imefikia hatua ya kuonewa wewe, kuna nguvu imeonekana hauna. Ngoja nikwambie, Petro alipelekwa jela, sio yeye kaomba, watu kanisani walivunja ile nguvu. Hey, mimi sioni kama mnanielewa. Jamani, naongea na watu wenye uhai, naongea na watu wenye uhai.
Nani? Ikaenda ikameza ile nguvu ambayo ilikuwa inaenda kumuua Petro, ikamuokoa Petro. Hey, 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 muulize mwenzako, wewe umeomba lini juu ya kanisa? Si kwamba wale watu walioomba kanisani hawakuwa na shida zao. Nilikuambia Mungu hajali hata ukiwa na kidonda hapo. Vitu vya rohoni vikiwa salama, vidonda vinapona. Come on now. Hamnielewi, hamnielewi kitu jamani. Hamnielewi. Wangapi wananielewa? Vyombo vikiwa sawa sawa, vita hakuna vita itakayoinuka juu yako ambayo itashindwa. Wangapi wananielewa? Jangwani. Jangwani. Musa yuko na wana wa Israeli. Mtu wa rohoni ni mtu tatizo. Tatizo. Njaa inatokea, Mungu anaongea na Musa. Anamwambia fanya 1 2 3, kware wanakuja wanaliwa. Lakini hivyo vitu vilipinduliwa ndani ya roho. Ndugu zangu, tunafikia miujiza michache mno kwa sababu tuko kimwili mno. Wangapi wananielewa? Tunafikia kiwango ambacho ni kidogo mno katika mafanikio yetu, katika uponyaji, kwa sababu kiwango chetu cha roho kumjua Mungu hakipo. Mungu si kusema tu nampenda Mungu, lazima ukae rohoni. Ulikofundishwa huko Lutheran wapi, sasa unapaswa kujua unajitetea wapi kuhusu watoto wako, unajitetea wapi kuhusu nchi yako, unajitetea wapi kuhusu magonjwa ulionayo, kuhusu unachokipitia unajitetea wapi? Huu ugomvi ambao unao, hii vita ambayo unayo, haipigani hivyo. Unakosea, na ndio maana unafeli kila siku. Unakuja hapo unasema, nilipigana lakini nimeshinda. Kumbe umeangusha tawi tu moja. Nimeshinda lakini walitokea mbele tena. Sikiliza nikwambie. Watu wakiwa kiroho ni discipline. Nikisema namimina kwenye ukuta wako damu ya Yesu, namimina ile mamlaka. Wangapi wananielewa? Jamani, hamuelewi. Nataka ukisema unaenda kumimina mamlaka, ule uchawi wa babu yako unafukuta. Wewe ukasema nimeshinda na rohoni wewe ni mwoga. Huwezi. Tutavuna wajane na wagane. Hata kama wanaenda mbinguni wale waliokufa, lakini haikuwa mpango. Haikuwa mpango. Kanisa limeomba juu ya Petro. Si kwamba wale walikuwa hawana shida. Wengine hata wamefiwa na waume, wengine wamefiwa na wake, wengine tunazindua. Na nakwambia nazindua manyumba yako kibabe, laiti ungejua. Watu wameshindwa kupenda maadui, wameshindwa kuwapiga kwa staili ya roho, wameshindwa, wanapigana wenyewe. Kupiga maadui kwa mdomo unawasababisha wajiandae vizuri. Watu wanasema ninamshushua, naenda kumshushua, naenda kumpasha. Unapasha adui yako, si ndio? Unaenda kumwelezea kwamba umefikia wapi.
Roho nimempata Yesu rohoni mwangu. Kimbia ujane, kimbia ujane, kimbia ujane,
Rohoni nimempata Yesu, rohoni mwangu, rohoni mwangu, rohoni mwangu, hey! Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu,
kimbia ujane, kimbia ujane, kimbia hasara,
moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni nimempata, moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni, hey, moyoni, moyoni nimempata Bwana, moyoni, moyoni mwangu, hey, moyoni mwangu,
kimbia familia inayohangaika, kimbia, peleka Yesu, kimbia magomvi ya ndani ya familia, kimbia hasara.
nimempata Yesu moyoni, nina furaha moyoni mwangu, nimempata Yesu moyoni, moyoni mwangu, come on, moyoni, moyoni mwangu, shaka, haleluya, yani moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, haleluya, yani moyoni mwangu nimekupata e Bwana wangu.
Haleluya! Nataka nikuambie, watachimba kaburi, watachimba kaburi la kumweka mtoto wako, watachimba kaburi la kumweka mume wako. Tena unakufa madhabahu, unakufa kwa sababu haujui namna ya kubadilisha ile system ikaja nguvu kubwa ya muziki wa Yesu. Vaeni silaha zote ili muweze kuzipinga. Fungua mdomo wako. Hila, maana yeye ni wa hila tu. Anakufukia bure kwa sababu unafanikiwa. Anakufukia bure kwa sababu unampenda mume wako. Pale ambapo pana upendo, shetani analeta chuki. Pale ambapo watu wanafanya maendeleo, hapo ndio mahali anachakura. Hebu sema kuchakura. Sasa kuna nguvu ambayo inatumika, usipoielewa utavua nguo uwe kichaa. Vitu vya kiroho havishughulikiwi kidunia. Ukiona mtu anaanza kuloga usiku, sasa anagonga milango ya watu kwa makalio, yule mtu hajaanzia hapo. Alianza shule akaingiziwa nguvu mpaka akapata ujasiri kwamba usiku sasa mimi hamna baridi, hamna pneumonia. Sio kama unanielewa? Sasa wewe unashughulika na kamata wachawi, mimi sikamati wachawi, na kamata ile nguvu anayotumia, na kamata ile nguvu anayotumia. Zile pesa anazopeleka kule na zikata tap.
Ni nguvu za mabua, lakini hizi nguvu zenu haziwezi hata kuwasha hata kibiriti, haziwezi, kwa sababu hushughuliki na mzizi. Hivi muulize mwenzako, kwa nini huwezi kuomba? Ni kwamba umekosana na Mungu au? Hapana, iko nguvu inakuzuia. Kwa nini una hamu ya kusoma Biblia? Kwa nini una hamu ya kusikiliza hata kwaya? Kwa nini una hamu ya kupiga magoti? Unaona kama mko sawa na Mungu. Kwa nini mpaka jioni shughuli tu? Mahangaiko na kuhangaika na shughuli za binadamu imemfanya mwanadamu kumsahau Mungu wake. Hangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimemfanya mwanadamu kumsahau Mungu wake. Wengine wahangaika na madeni, wengine wahangaika na maneno, imewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Hangaika na kwenye ndoa, kuhangaika na watoto wako, zimemfanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Wengine wahangaika na sherehe, wengine wahangaika na watoto, imemfanya mwanadamu kumsahau Mungu wake. Keti keti nikwambie, mwanadamu amepoteza mudi kabisa na Mungu. Ukisema Roho Mtakatifu hajui, ukisema taa kiroho hajui. Vitu ambavyo vimejipanga ndani yake vimemuondoa kwenye line. Vunja vunja kila dunia uliyoibeba. Wengine wanahangaika na waganga, wengine wanahangaika na madawa, wakifikiri kwamba dawa itafanya. Ukishapindua kwenye ulimwengu wa roho, utakunywa dawa, utakunywa sumu,